Kwamba kitu cha tujaribu kidogo, maandalizi yalikuwa hayako sawa. Kwa sisi kila mechi ukiangalia tuna recover. Mechi ya Mbeya ilikuwa ni tough sana, bahati mbaya na wala sio kwamba tulifungwa kwamba hapana, tulifungwa lakini ulichezwa kitu. Kwa hiyo sisi kila mechi tuna recover. Ukiangalia tulishinda, tulidraw mchezo wa kwanza, tukafungwa mchezo wa pili, tukadraw mchezo wa tatu ugenini na Njombe Mji, lakini tumeenda Mbeya tumefungwa, hapa leo tuko ugenini tumepata pointi 3.
Mechi ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili, na unaweza kuona kipindi cha kwanza tumedominate sana. Kipindi cha pili hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri, lakini kuna makosa tumeyafanya ya mpira ambao mwisho wa siku kwenye dabi kama hiyo na tunaadhibiwa, lakini sio mechi ambayo tumeshindwa kwamba tumeshindwa kutengeneza nafasi, ila ni mechi ambayo wakati mwingine hawa wanaotuamua wajaribu kuona kama wanaweza wakatutendea haki. Si maanishi kwamba hawajachezesha vizuri, lakini kuna nafasi ambazo wametunyima wao first half. Nafikiri kila mmoja alikuwa yuko jukwaani, kaangalia kila tukienda kushambulia mahali ambapo sio nani watu wanakataa. Sasa huwezi ukapata matokeo kwa staili ile, kila ukienda kushambulia center hapo anakuwa mshika kibendera. Sipendi sana, huwa mimi sio mlalamishi sana wa waamuzi katika, lakini hii mechi nafikiri ilikuwa ni mechi ya kulazimisha timu moja iweze kuvuka, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Tulistahili sisi kutoka zile nafasi ambazo wao wametukatalia. Advantage sisi, mtu anampita mtu, lakini mwisho wa siku mwamuzi anakupa tukio la nyuma ambapo wewe unaenda mbele na mpira. Sasa ni vitu ambavyo unaweza kuviona ni minor, lakini ambavyo vingeweza kutupa sisi faida.